Yes, sai manze, kama umesikia hiyo sauti nzuri manze, tuko na huyo mwanadada hapa ndani ya studio manze, awesome lady, beautiful voice. MOh Nana, karibu sana.
Asante, asante.
Watu wa nyumbani wanakuitangaje?
Maureen, Wanyama, Wanyama. Ama ni Kesa.
Hey, na venye unasema Nekesa itaka wewe nyumbani hujaenda sana.
Ah, nimeenda mara mingi bana. Ish.
Unafaa useme Nekesa.
Nyumbani sina kesa.
Si Nekesa, Nekesa.
Nekesa. Eh.
Kutoka upande gani?
Kutoka Bungoma.
Ngoja, kwani hii mambo mmeipanga namna gani? Kwani tena show imekuwa ya watu wa Bungoma?
Bungoma.
Unatoka Bungoma wapi?
Ah, Bungoma Kimilili.
Kimilili.
Kama mtu ameshaenda Kamusinga Boys. Watu wenye wamesoma Kamusinga Boys. Oh yeah.
Na hapo si umegusa nyumbani sana. Mount View ama sijui ilikuwa inaitwaje? Hiyo hoteli inaitwa Mountain View.
Mount Crest. Ah, aya, you know the place.
Mount Crest. Guy.
Huh? Okay.
Nilisoma huko mimi. Nilisoma huko mimi.
Ah, basi unajua maybe you know my dad.
Hebu niambie.
Yeah, hiyo tutaongea baadaye.
Ah!
Hiyo ni story ya kando.
Karibu kwa show manze.
Asante.
We ni demuko very versatile. Ulisoma journalism and then we ni mwanamuziki and also a vlogger.
Yes. A vlogger. Yes.
Leo hii tu ni nini specific ungetaka tu tujue about you? Yenye unaona that's the important thing that people should know about you.
Msikubali wheelbarrow. Haitakusaidia in any way. Anyway, I'll just say, if you want to do something for yourself, as in, if you see, like me, acha nijipatie as an example. When I started singing, nilikuwa naambiwa, oh, music haitakusaidia, music is not your thing, nini, nini, nini. But if you believe in yourself, you can always do it, and you can always get there to where you want to be. Yes.
Of course hata CS wetu alisema anybody can do it.
Yeah, anybody can do it. Anybody can do it.
Yeah.
So don't listen to people. If you want to do whatever you want to do, go for it.
So mziki inalipa.
Muziki inalipa. First inalipa kwa sababu ya YouTube, of course. When YouTube, there's a way YouTube wanakulipa depending on your views na vitu kaa hizo
Yeah. On the views, yeah. Na the adverts zenye ziko hapo. Yeah.
adverts. And then another thing, concerts, you get endorsements, vitu kaa hizo. Yeah, but me, since I'm starting, bado sijafika hapo, but I know it pays. It really does.
Oh.
Yeah.
Na mimi nimedhani wewe ni brand ambassador wa some cosmetic hapa na pale kama.
What?
Ama hiyo ni I'm speaking into
Kwanza hata I have a collection kwanza inaitwa Shana Collection. What Shana?
Shana.
Shana. So I also have a website ya hiyo Shana Collection. So if you want to purchase for outfits za madem, nywele, nguo, viatu, look for Shana Collection. We gotcha.
Na juzi ndio nimeshtuka mademu ununua nywele like ilikuwa very unfamiliar for me.
Ukifanya hivi inaruka.
Dem ananiambia ebu wacha niende ninunue nywele, nikakuwa like ununue nywele aje?
Na uko na zako?
Na sinaona ndio hizi hapa. Ati wacha ninunue nywele. So if they want anything nywele nini cosmetics.
Nywele, viatu, cosmetics, nguo.
Na nimeona pia uko na bag ingine ya kimashua.
Sijui tuonyeshane.
Sijui wape mtu niletee bag kidogo. Hii pia iko Shana. Hii pia iko na nini naona iko na magoro.
Ni dope.
So hii pia iko Shana. So umesikia manze, kama we ni demu unataka kuwa classy, unataka pengine ukipita mahali DJ Vic kuangalia mara mbili, ingia Shana, alafu piga request yako. You can purchase online.
Yeah, you can purchase online. There's even a website. Kuna website you just click and you can search for whatever thing you want.
That's so nice.
Hata ukitaka kwenda kule Mombasa, unajua saizi watu wengi wanaenda Mombasa, so yeah, kuna hizo outfits za kwenda
Outfits za Mombasa. Na siku hizi nimegundua outfits za Mombasa zinaendelea kupotea
Kupoteaje?
like sasa unajua tukianza zilikuwa like inaweza kuwa nguo, but then tena inaendelea ikipotea is that the new style?
Is it the new style?
Unanielewa?
I'm not getting.
Like inapotea, like sasa kama ilikuwa inafika hapa tena iki reduce na iki.
Oh, inaenda iki reduce. Ah, sisi lazima zi reduce. Kwani tunaenda ikiongezeka unaenda beach. Aje? Eh?
Anyway, let's talk about your music.
Yes.
7 videos on YouTube, doing very well.
Yeah.
Tell me just kidogo tu about your music, inspiration. Why not journalism na why music?
Actually, journalism nilifanya, I think I'll just say I did internships, But in the process I just decided, kwa sababu I was so much into music, and but I'll say I'm still doing journal, is it vlogging? Ni bado napenda kamera tuseme. But music is something I love doing, and nikasema tu, "Ah, let me just first ni concentrate in music," kwa sababu I had so many ideas to do in music. I just had to do music. I just had to do music, and it's talent. By the end of the day, it's talent, and it pays. So nikasema juu hii ndio talent yangu, let me do it. Wazazi lazima wanakataanga sometimes, but I mean, walilipa school fees na mtoto akaamua kufanya vitu zingine.
Walilipa school fee, walilipa school fee, wanataka usome ukuje uwatunze, na wanakuona wewe tena uko kwa YouTube unaimba.
Kuwatunza tu bado tunawatunza tu na hii music. Haina shida.
So how did you convince them? Because inakuanga the hardest part, because najua of course sahii wanafunzi bado hawajarudi shule, but then kunaweza kuwa na mwanafunzi mwenye anataka kufanya muziki and then anaona, ah, nitaconvince aje wazazi, ashaniona kama daktari. Unajua wazazi waza ku cultivate hizi vitu kwa mtoi kwa mdogo, like, hey, wewe unakaa tu daktari, and then sasa as huyo mtoi ana grow anafika, hey, unakaa tu engineer, but then as they grow wanagundua, okay, me I'm not so much into engineering and all that, mi nataka tu mziki ama nataka tu kuwa rapper ama nataka kuwa poet. Kwanza hiyo ndio kitu hawapendi kusikia, poet. Wazazi wapendi, yaani wao uongee tu maneno huko mbele.
You see, like me, because my dad alikuwa anataka nikuwe teacher. I don't know what's wrong. Yeah, as in yeye na mwalimu, yeah.
Watu wa Western, wacha nikuambie, huko Western hata mtu akuwe na A utasikia, ah, huyo kijana ni mwalimu, huo ni mwalimu.
Anataka tu Eh, kuwa mwalimu. Imagine, by force. And ni sasa my mom ndiye alikuwa anaambianga, no, acha mtoto afanye kitu anataka kufanya. And that was journalism at the time. So ndio nilimaana nilienda nikasoma journalism. Unajua tu saa zingine tu kuna mother tu ule mwenye anasemanga, ah, ah, mtoto wangu anataka kufanya hivi.
Journalism.
Yeah, then now that's my mom.
Unafanya.
So I convinced my dad, and that's when sasa nikaenda nikafanya journalism. And I had to convince them story ya music. Mamangu tu aliniambia kwanza kama ni kuimba ikuwe gospel. Unajua ni mama wa kanisa.
Wazazi wa Western, very predictable.
Hey. Mama wa kanisa. Ai, she was like, no, kama ni kuimba it should be gospel. But nikamwambia, okay, gospel it will come ile time niko ready.
Gospel, yeah.
You know, you just don't wake up and start singing gospel. You have to be prepared psychologically na vitu kaa hizo, you are ready to do it. And ikafika tu mahali wakaona tu enyewe huyu hata hatutaweza kumkataza.
Hatuwezani na
Saizi when I call my mom, ringtone nini hiyo Skiza tune yake ni songs zangu.
ni song yako. Well, that's amazing.
Eh, alikubali, ilibidi amekubali.
Hata that's very amazing. Hata mimi I know of a DJ mwenye pia yeye alikuwa anamwambia we fanya hivi, kama ni kumix ni gospel peke yake.
Yeah. Hey, sasa
But yeye akaambia tu that's not my calling.
but there's one thing I'll tell parents, as in if your child is really wants to do, anataka kufanya kitu, unajua kwanza kitu kama talent, it really pays. Yeah. So if your child anataka kufanya kitu, mwache afanye, unless bora tu si mwizi.
But wizi ndio mbaya.
He wants to get something ama she wants to get something out of talent yake, mwache tu afanye talent yake. Nasemanga hata me in future when I get my kids, vitu kama hizo tu nitawacha watoto wangu wafanye vitu zenye wanataka kufanya as long as si criminal.
Isikuwe wizi.
Isikuwe wizi, isikuwe nini, ni passion, eh?
But anaweza kuwa vixen.
Kama ni passion.
Anaweza kuwa vixen, socialite, just okay.
Kama anaona itamlipa ni sawa.
So you're okay ya kuwa vixen, socialite nini, ukifungwa hivi wabebe ndio huyo yeye mambo yake hapo kila mahali.
Sitaongea hapo kwa sababu I'm an artist, so
Ama pengine akuwe tena yeye ni nini socialite. Juzi kuna mwenye amemake headlines nini kwa na lot.
Watu wa remote. Watu wa remote.
Ati watu wa remote.
Ah, hizo za remote hapana, hapo tutachapa kiboko.
Oh, hapo kiboko itaingia.
Hapo kiboko itaingia.
Anyway, turudi kwa mziki yako. Mziki ukianza like sasa the first thing tu ukianza tu mziki, like nini ilikuwa mainly inspiration? 'Cause
Kwanza there's a day I was just in the house. Unajua nikianza music nilianza na it was a group, we were three. Ilikuwa inaitwa Black Three, and tulikuwa tunaimbanga na my bro and his pal. Ilikuwa inaitwa Black Three, tukatoa songs mbili, we didn't even do a video. That was like in 2016. Then 2017 hatukutoanga song because kila mtu alikuwa busy. Kuna wenye walikuwa shule, nini nini nini. Now there's a day 2018 I was just in the house nimerelax. Nikaanza kusikiza hii song ya, kuna song ya umse anaitwangaje? Cranium. Hiyo song yake inakuwa imehit.
Na baadhi ya kinoma.
Sijui can believe that kitu ka hiyo something of sort.
Okay, mbeleda.
Yeah. So nilikuwa tu nimechill, and that time nikasema, ai, hii song by the way inaweza nifanya maybe niandike song. So I just started writing, nikaanza kuandika hii kabambe nini Jibambe, my first song sasa yenye single, the single song.
Jibambe, jibambe.
Nikaanza kuandika Jibambe.
Then the next day nikasema tu naenda studio. Imagine, the next day niliamka tu na nikaenda studio, and that's how I started my journey.
Wow.
So I went to the studio, nikaambia my producer, this is what I came up with. Mpaka nimejirecord kwa simu.
Kwa simu, eh.
So tuka work now that we worked with that, and then so ndio tukajaribu sasa kuchange the wordings and all in the, yeah.
The wording is hiyo ni amazing.
So tuseme tu my journey started like that.
Like hiyo yako kwanza inaka tena ni prophetic, like tu umekaa and then unaingia kwa muziki.
Nilikaa tu, imagine, hata I was like, wow, kumbe naweza fanya kitu hii tu, naweza tu amka tu na ni decide. Yeah, but it's something I always wanted to do anyway.
So how can you describe your creative process, like sasa how you come up with songs? Like, is there a special way that you do it, ama tu unaamka tu and then?
Ah, no, I always go to the studio nimejieka in a mood, leo nataka kuimba a love song, ama nataka beat yangu iko hivi na hivi. So unajua when you go to the studio, DJ and nini, ati, why do I keep saying DJ?
Yes, nashangaa ni DJV kama mbona ma DJ?
Producer. Producer ana nini, ana come up na instruments and then we start creating the word. Sisi wordings tunazifanyanga kwa studio. So hapo ndio najuanga nini, ninakwanga already nisha create mood, najua ni nini nataka kuimba about, but now the words we do it in the studio.
Nataka kuimba, eh. Okay.
Sikwangi nimeandika, naandikianga hapo.
Oh, si kama wase wengine yenye nasikiaga, ukiangalia seka Lil Wayne, like creative process yake yeye anakuanga tu hivi ametulia, anasikia beat, anasikia beat and then anasimama, anaisha anaanza kuimba.
But you know my songwriter, like my songwriter, juu huwanga tunaandika na yeye. I have a songwriter pia. He's called Becky. He's a very nice, very nice songwriter.
Bekia.
So we always tunakaa chini, we decide tunafaa kuandika hivi na hivi na hivi, but that guy is very creative. Anashikanga tu hivi kalamu, anaanza anaandika tu. Yeah, he's really really good.
Na kuandika ngoma bedhe ni ngumu.
Ni ngumu, but
Kuna siku tumekaa na huyu DJ tunataka kuandika mziki yetu Gengetone kali, tuko line ya pili.
Hello.
So it's very hard.
Oh, so you're still writing?
You're still writing, but tutakuandikia chorus hapo.
Sijali, utafika tu.
We'll write for you a chorus hapo, ukuje nini uimbe kidogo and then sit to rap.
Okay, sawa.
Anyway, sawa sawa.
It's a deal.
Na nini, on YouTube your songs are doing very well. As compared to like many people wenye wanaweza kuwa wamesema wameanza tu juzi, like inapata views and everything.
Yeah.
Distribution process yako ni kama gani?
Distribution mostly kwanza ni I have friends wenye we share links, tunazishare Instagram, tunazishare Facebook. Sana sana Facebook is really good for to share kwa sababu unajua unaweza comment tu you can put it as a comment.
Yeah.
Alafu people just click. And also on Twitter.
Okay, just click on.
Yeah. So for now ni hivyo tu ndio tumekuwa tukifanya with distribution, and then paying, we pay YouTube pia wanatufanyia hizo advertisements tu zina run.
Advert,
Yeah. So hiyo ndio imekuwa marketing process for now.
Okay, now.
And DJs.
And DJs, but now that's why you kept saying DJs.
Yeah, I have friends. That's why I kept saying niko na mabeste wa ma DJ wenye ni wazuri sana.
Most of your friends are DJs.
They are really supportive. Unakaa tu hivi unashtukia tu kama there's another day I was in some club. Nimetulia tu nikasikia tu muziki yangu inaanza kucheza. I was like, wow.
Where?
And that DJ even didn't know me. So nikasema, oh okay, kumbe song yangu pia inaweza chezwa tu.
Inaweza hivyo. But then kama kitaka kuna DJ mwingine za kwa rafiki yake ni Uvik.
Si ndio? Si Vic, si siko hapa, si we are going to
Yeah. After hapo unaenda unajuana na yeye.
tunaenda.
Huyo jamaa ako na distribution process ingine, ako na distribution process ingine nzuri sana.
Yeah.
Like yeye mwenyewe amefunza ma DJ kadhaa. So ni mtu ukimpatia link yako anapea watu wake wanakimbiza.
That's really nice.
I like calling watu wamefunza watu wake and then aikimbiza all over.
What? Yeah, okay.
That's very nice. Tuambie about Kabambe. What's the idea? Ni kasimu like venye Kabambe kuwa resourceful ama
Yeah. So, okay, kabambe it means by then if niyo kabambe tu simu mnafikiria. But sasa when I say gwara gwara, okay, gwara gwara is it's scratch scratch on the other side.
scratch scratch.
On the other side when you're in the house, that's what it means.
Oh, okay.
Si ile kugwara tu ya kugwara hivi.
Ah,
That's what unafaa kuunderstand.
maajabu.
Yeah. So that
Na mi karibu nianze kuimba tena mbele ya wazazi.
okay, that's what I mean.
Naambia Kabambe.
So when I say nifanye kabambe, it means like, so unajua ukiwa na hiyo kabambe yako vile unaibonyeza bonyeza.
Nafinya finya kama avocado.
Yeah. Vile unafinya finya hiyo kabambe yako. Sasa ni hivyo. So nifinye finye kama kabambe.
Well, this is interesting, eh.
Yeah, so ukinigwaragwara. Ukinigwaragwara.
Nifinye kama kabambe.
Nifanye kabambe.
Hey, yani kitu ina kuongea tu kila mahali.
Unifanye kabambe, ukwange tu na mimi ukinibonyeza.
By the way, unajua kabambe haishangi betri.
Iko tu hapo na pia hata mtu hawezi kuibia.
Haishangi, niko uko full time.
What is interesting ni venye unaweza imba mziki yenye, okay, wase wenye wajaelewa hawezi jua, inaweza kuwa the other side sana, but mtu hawezi jua.
Yeah. Tumeweka tu brackets. Mtu hawezi jua. Which is inakuwa na word. There's a word, there was a word you use.
Metaphor.
Ukisema, it's like a metaphor. As in mtu hawezi, lazima ukae chini ufikirie vile kuchambua.
Inaitwa msimbo. Kwa Kiswahili walikuwa wanaita msimbo.
Yeah.
Msimbo. Anyway, what we'll do, maybe utatuambia social media handles zako, and then I give you a chance to perform to 1 million plus viewers, uwaambie gore gore nishike, mimi nitakuwa hapo hivyo feeling very special because najua ukidance, ukiimba utakuwa na face penye nimesimama.
Okay. Haki.
So tunakupataje online?
So you search for Monana. Okay, on YouTube you can search for Monana Vlogs. Na jina yangu it's MOH space NANA. So utatafuta Monana Vlogs and Monana Music. And then on Facebook it's Monana. Then YouTube, what is it called?
IG.
Twitter it's Monana, Monana everywhere. Monana, IG, Monana.
Nilitafuta IG Monana jana. I wanted to tag you.
IG, wait, IG I changed. My IG it's Monana underscore KE.
Monana MOH
MOHNANA_KE.
KE, cause nilitafuta jana sikupata, nikasema ai, namna gani?
Yeah. Because huyu msichana kwani?
Huyu msichana namna ataki ni MDM ama namna gani? Anyway, so I think tuta drop the music and then just perform, enjoy.
Yeah. Okay.
Assume to our 1 million viewers wetu wako hapa hivi, and this is your concert, and just have fun.
Okay, thanks. And guys, remember to follow Shana Collection.
Shana Collections, hiyo ni muhimu. In fact, hata me I'll do a post about it because now me and you are very good friends.
Okay. Sawa. It's a pleasure.
Okay, sawa sawa manze, that was Monana Music manze, a journalist, a vlogger manze, na ako on YouTube, Monana Music, Monana Vlogs. Mtafute manze, follow her.